Ya Rais Jakaya Kikwete kuwaahidi waathirika wa mafuriko ya mvua katika kijiji cha Mwakata wilayani Kahama mkoani Shinyanga kuwa watajengewa nyumba, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa msaada wa bati 850 zenye thamani ya shilingi milioni 12 kwa waathirika hao. Bati hizo zimekabidhiwa na Katibu Mkuu wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa aliyetembelea kijiji cha Mwakata kuwapa pole wafiwa na kushuhudia makaburi ya watu waliopoteza maisha katika mafuriko hayo. Taarifa kamili na Shaban Alei.
Dr. Slaa anasema maafa yaliyowapata wananchi wa Mwakata ni makubwa na yamewagusa Watanzania wote, ambapo Chadema kimetoa mabati 850 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 12, fedha ambazo zimetokana na ruzuku ya serikali.
Kimsingi ni ruzuku kutoka serikalini, na kwa hiyo ninapotoa pesa ya chama sibagui kwamba ni ya wanachadema, ni fedha za Watanzania wanaolipa kodi zao, wanatukabidhi sisi kupitia hazina kwa njia ya ruzuku. Kwa tunapotoka hapa ni kazi ambayo ni kazi ya Watanzania wote.
Na kwa nevyo.
Na hiyo tumefanya hivyo kwa ajili ya kurahisisha ugawaji kwa wenzetu hao wahanga. Lakini vile vile tumeleta kilo 600 ambazo zina fuko 120 kwa kilo 5 5. Tumeleta maharage kilo 300 ambayo ukigawa kwa kilo 5 5 ni mifuko 60.
Na leo tumekuja na tani 7.5 za simenti ambayo ni mifuko 150. Thamani yake ni kama milioni 2 na laki saba.
Hakikishia Dokta, kila kipande kitakachokatwa na kitakachotengenezwa ni kwa ajili ya wahanga na si vingine.
Wahanga wa maafa ya mvua wa Mwakata wapo katika subira ya utekelezwaji wa agizo la Rais Jakaya Kikwete la kujengewa makazi ya kudumu baada ya nyumba zao kubomoka kwa mvua. Shaban Elei, Star TV, Kahama, Shinyanga.